Karibuni watazamaji wa Spruce TV Online. Bado tuko mkoa wa Kilimanjaro, tuko eneo la Moshi, sehemu ni Uhuru Garden. Tumekutana na mheshimiwa hapa ama watu wanapenda kuita Rasta ama Las. Yeye atajitambulisha majina yake na tujue cheo chake na hapa Uhuru Garden yeye ni kama nani. Niambie mheshimiwa.
Amani na upendo itawale.
Karibu sana na nimeshukuru na mimi nimekukaribisha na wewe umenikaribisha.
Karibu. Asante. Nashukuru sana.
Hebu tutajie majina yako na wewe ni nani hapa Uhuru Garden na cheo chako.
Aha. Mimi naitwa Gaspar Shirima kwa jina langu haswa, lakini ilmaarufu Ras Gorilla. Sijui kwa nini watu walipenda kuniita hivyo. Mimi ni kwanza ni kaimu mwenyekiti wa Jukwaa la Sanaa na Utamaduni mkoa wa Kilimanjaro. Pili, kaimu mwenyekiti wa Jukwaa la Utamaduni na Sanaa mkoa wa Kilimanjaro.
Kaimu? Niko na mtu mkubwa sana. Ehe.
Alafu pili ni mwana majumuhi. Mwana majumuhi kwa Kiswahili ni mtu aliyebobea katika masuala ya sanaa na utamaduni, mila na desturi.
Ndio.
Alafu mimi ni mwanamuziki wa reggae, reggae artist. Alafu pia mimi ni mtangazaji wa vipindi vya utamaduni na historia katika Banana FM hapa mkoani Kilimanjaro. Yeah. Zaidi ya yote mimi ni mwanazuoni na ni mkufunzi wa elimu kuu kutoka ndani ya juzuu kuu la Kiafrika, yani INI Defense Okebra Negas.
Ndio.
Na ni mwanazuoni mwenye elimu ya Kiafrika na ni mkufunzi wa elimu kuu. Labda unukuu vizuri, elimu kuu sio ya juu.
Ndio.
Elimu ya juu watu wanasoma university, lakini elimu kuu inatoka ndani ya nationalism. Ndio maana huwa anafundisha kitu inaitwa Pan-Africanism.
Pan-Africanism.
Ya kuu ni juu kwenye matawi. High education, elimu ya juu, university ni matawi. Elimu kuu ni shina. Unapofundisha watu elimu ya juu unakwenda up. Unapofundisha elimu kuu unakwenda deep. Kwa hiyo unavyoona hii eneo hivi ni eneo ambalo limepewa na serikali kwa ajili ya kuliandaa kwa ajili ya kufundisha elimu kuu ya utaifa. Kwa sababu imegundulika kwamba nchi nyingi za Kiafrika zinapata matatizo hata kuingia kwenye matatizo ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya ukosefu wa elimu kuu ya Kiafrika. Unamkuta mtu ana elimu ya juu ya Kizungu au ya Kiarabu, lakini hana elimu kuu ya Kiafrika. Sasa hii inapelekea mkanganyiko katika fikra za watu. Elimu kuu inatoka ndani ya historia na utamaduni wa taifa husika. Labda niseme tu watu wanatumia elimu hiyo sana ni Waisraeli. Ndio maana ni vigumu sana kuwataki Waisraeli kwa vyovyote vile.
Kwa nini?
Wamezungukwa na wasomi na mataifa. Kuna kama vipindi Israeli piga mataifa yote ya Kiarabu yote. Kwa nini?
Niambie hapo kwa nini?
Elimu kuu inajenga uzalendo usio wa kawaida.
Ndio.
Ndio maana katika nchi za Afrika tangu Afrika ipate uhuru mwaka 1900, naongea kama mwanahistoria bingwa natambulika na Wizara ya Habari, Utamaduni Kitaifa. Nchi nyingi za Afrika, kuna nchi nyingi za Afrika na nchi nyingine duniani hazipaswi kuitwa taifa, ni nchi, kwa sababu watu wake hawana elimu kuu, wana elimu ya juu.
Ndio.
Kuitwa taifa sio mchezo, nationalism. Na hii imeporomoka sana barani Afrika tangu tupate uhuru 1958. Nchi ya kwanza kupata uhuru barani Afrika ni Ghana chini ya Kwame Nkrumah. Lakini baada ya kupata uhuru Kenya, Uganda, Tanzania kwenda mbele, tukasherehekea uhuru, tukaanza kuishi kwa kujifunza elimu ya juu, elimu ya juu, tukasahau elimu kuu, kitu ambacho maadui zetu, yani wazungu na Waarabu walikuwa wakitawala Afrika, wao wakawekeza kwenye elimu kuu. Elimu kuu inabeba ngome tano: ital, live it, spiritual, culture and material. Hizi ni ngome tano ambapo zinadifa.
Tano.
Wahindi wanaza kwao, Waarabu wanaza kwao, Wazungu wanaza kwao, na namna yake zinadifa.
So kila nchi na ya kwake.
Sasa Afrika ina ya kwake. Sasa baada ya uhuru hizi shule zimefunguliwa za kigeni hizi senti nini? Senti mzungu na
Senti Marimba.
Senti Marimba hamna. Hata senti Kamau hakuna. Kuna Senti George, Senti John, wao ni masenti tu mababu zao, sababu zetu sisi sio masenti. Umeona hiyo? Umeona hiyo kitu tofauti? Sasa hizi shule hizi za kigeni zikafundisha mitaala ya kigeni, na mtu akitoka pale anakuwa na elimu ya juu ya kizungu, lakini hana elimu kuu ya Kiafrika.
Hali iliyopelekea uzalendo kushuka. Umeona? Watu wanakuwa hawana ile nationalism. Unaona, narudi Israel. Hayati rais wa Kenya, Sio Jomo Kenyatta,
Jomo Kenyatta. Yupi?
Moi.
Moi, mzee Moi.
Yeah. Alisema alivyoenda Israel, akasema nilichojifunza Israel ni jinsi walivyokuwa wanalipenda taifa lao, alafu wana ule utaifa. Kitu alichojifunza Israel.
Kenya. Alipokuwa Israel.
Umeona? Alafu akaenda China. Akasema China ina watu wengi kuliko Kenya, ina more than 1 billion. Lakini jela ni chache kuliko Kenya. Unaona? Kwa hiyo hii elimu kuu katika jamii inafanya watu kulipenda taifa lao, kulihami taifa lao, kulilinda taifa lao, kuitumikia historia ya taifa lao. Alafu kuto kuthamini mambo ya watu wengine kwa sababu inatoka ndani ya mtaala wa jamii yenyewe. Rais Jomo Kenyatta, babake na Uhuru Kenyatta, aliwahi kusema moja ya matatizo makubwa tulionao sisi wa Afrika ni kuthamini na kuona wa maana watu ambao hawatuoni sisi ni wa maana. Kwa Afrika tuna tatizo la kuwaona wa maana watu ambao hawatuoni sisi ni wa maana.
Wa maana.
Hiyo ni kutokana na kukosa nationalism, kukosa elimu kuu. Unanyenyekea tu hata wale walikuwa wakikutawala zamani. Umeona? Unakuta Kwame Nkrumah akasema, enyi mnaopotosha Uafrika, mwacheni Mwafrika aitwe Mwafrika. Tangu tupate uhuru, Waafrika wamekataa kuitwa Waafrika.
Ndio.
Waafrika wamekataa kuitwa Waafrika kwa sababu nembo ya kwanza ya utaifa wa mtu yoyote duniani ni jina. Nembo ya kwanza na ulinzi wa taifa lolote la mtu yoyote duniani, nationalism, ni jina. Mtoto wa hii gari unaiona imetengenezwa Japan, lakini ikiingia Tanzania au Kenya inawekwa jina la Kenya, KA.
Nyama.
Ukirudisha Japan unashtakiwa, ina maana ni mali. Sasa Mwafrika anapozaliwa tu anapewa identity ya Kizungu au ya Kiarabu, lakini haelezi kikatiba ya nchi jina la mtu mweusi lina athari gani.
Ya Kiarabu.
Sio kwa kufuata mazoea tu kama kumbikumbi. Tunapaswa tueleze wizara za utamaduni za Afrika kwamba jina la mtu mweusi lina athari gani. Kwa nini mtu mweusi akizaliwa tu anakimbia jina lake, alafu anaambiwa tena anaondolewa dhambi ya asili? Hivi unafikiri mtu yote ataipenda taifa lake kweli?
Ni kwa nini mtoto akizaliwa hapendi kuitwa jina la
Ndio hiyo, hatukurudi kwenye elimu kuu. Umeona? Tukafanya kujiogopa. Maana ukizaliwa tu alafu nakataa jina lako, ina maana kwanza unajiogopa. Kwa sababu binadamu anapozaliwa na anapokuwa na mashiko matatu, ile nationalism ina mashiko matatu mengine makubwa.
matatu?
Kuchipua, yani kuzaliwa na kubatizwa. Ukomavu, yani ujana na ndoa. Uchakavu, yani uzee na kifo. Sasa mtoto wa Kiafrika anapozaliwa tu, kuchipua, anapewa jina la Kizungu au la Kiarabu. Anapokomaa, yani ujana na ndoa, anafungishwa ndoa Kizungu au Kiarabu. Anapofariki katika uzee, anazikwa Kizungu au Kiarabu.
Kiarabu.
Hakuna mtu atataka kuwa na nationalism ya taifa ambalo haizi itwa jina la hilo taifa. Huwezi itwa Mkenya. Mkenya uitwe Njoroge, uitwe Kamau, ndio Mkenya. Umeona? Hakuna mtu anaweza kwamba akifunga ndoa, ndoa sio umungu. Ndoa hiyo ndio kwenda mbinguni. Ndoa ni